Alikuwa hajaruhusu goli lolote klabu bingwa.
Yanga huyo.
Yes. Lakini amepoteza chuma mbili dhidi ya timu bora kabisa barani Afrika. Chuma ambazo zimefungwa kiufundi.
Ulitegemea?
Hey, anacheza na watu ambao wanatoka Ulaya. Wachezaji makubwa, gharama kubwa. Rais wa Yanga mwaka 2023-24, rais wa Yanga Mhandisi Hersi Ali Said, yes. 23-24 akiwa kwenye hatua za makundi, mechi ya mwisho alikuwa ameenda kutamatisha wanasema ratiba tu dhidi ya Al Ahly akiwa Cairo. Alifanyiwa interview kwenye Al Ahly TV. Wakati huo timu yake tayari ipo hatua ya anaenda kukutana robo na Mamelodi Sundowns. Na wakati huo Al Ahly
Kipindi hicho Yanga ya moto kweli.
kabisa. Akaulizwa nini maoni yake kuhusiana na timu ambazo anaona zinatinga fainali. Yaani yeye kashapangiwa Mamelodi Sundowns. Lakini alisema anazoziona fainali ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Na Yanga yake ipo. Sasa wewe mimi just in case nitaongea nini hapo wakati rais wa hiyo klabu anayenunua, anayelipa mishahara, anayetengeneza structure, anayesimamia mfumo mzima wa klabu hiyo, uendeshaji wake, ameyatamka hayo. Maana yake alijibu hoja, aliambiwa kwa nini analiongelea hilo. Kwanza alizungumzia investment ambayo imetangulia kwa muda mrefu sana. Wana develop timu zao kila kukicha, wana improve kila siku kwenda kisasa. Wachezaji walionao wa gharama kubwa sana, wana thamani kubwa sana. Wachezaji ambao wanatoka Ulaya ambao wako kwenye prime. Ukiangalia kikosi cha Al Ahly, wachezaji kama sita wasio saba kikosi cha kwanza kabisa cha timu ya taifa ya Misri. Unapozungumzia taifa la Misri ni mataifa makubwa sana ya soka. Mabingwa wa muda wote kitaifa Afrika, lakini mabingwa wa muda wote wa klabu kama Al Ahly ambao ni wenyewe Al Ahly, klabu ya karne barani Afrika. Haijaishia hapo, kiulimwengu mzima nadhani Real Madrid na Celtic ya Scotland na Al Ahly, hizi ndio timu ambazo ulimwenguni zina makombe mengi zaidi, hizo top 3. Sijajua nani wa kwanza wa pili, lakini Celtic anaweza akawa wa kwanza ya Scotland, ila hizo timu tatu ndio timu bora zenye makombe mengi barani, I mean ulimwenguni. Sio ubora wa kucheza uwanjani, kwa kubeba nini makombe. So hili linanipa kiashiria kwamba nilitarajia kuona Al Ahly akipata matokeo mazuri akiwa nyumbani. Klabu kubwa yenye thamani kama nilivyosema. Yanga ni nzuri, yes, ina develop, yes, ina improve, ndio inapiga hatua kutoka pale awali, yes, tumeyaona pitch flow ya teams, ndio confidence walionao wachezaji wakionyesha ukubwa wa umahiri ambao zamani tulikuwa tuuone, sawa eh? Al Ahly anamheshimu Yanga, anampa nafasi Yanga, anashambulia kwa akili, tunaona ana create chances, anakuahidi kwamba hii mechi ingekuwa niko nyumbani walau ningefanya kitu kingine kizuri zaidi ya hiki. Kwa hiyo kwangu ilikuwa inanipa kiashiria kwamba Al Ahly anaweza kapata matokeo. Kwa nini? Mwenda dhidi ya Trezeguet, bwana, lazima niwe mkweli, ni class za mbali sana, ngazi za juu mno. Yaani Mwenda mwenyewe kafurahi kukutana na Trezeguet. Who am I? Mwenda mwenyewe anajua kabisa leo nimekutana na mtu na amefanya kitu tofauti kabisa. Yaani jamaa wako mbali, hauwezi kumwachia, uwezo wake ulifikia pale Mwenda.
Na ndio akamwachia nafasi.
Yaani pale ndio, yani kajitahidi mpaka mwisho.
Wakati aliinama hivi.
Yule kwani kataka? Yaani wewe unatengenezewa mazingira unajikuta umeinama, sio amri yako. Wale wachezaji ni wakubwa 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 sana, mbinu zao nzuri. Kuna kipindi unafika uwezo wako unafikia mwisho, umestack. Kwa kwangu mimi niliyataraji wao kupata matokeo chanya kuliko Yanga. Yanga walitakiwa waongeze maarifa, juhudi na kuwaheshimu zaidi Al Ahly, lakini walidindisha, wakaonesha uwezo wao, wakapambana, wamefikia pale, wamepigwa chuma mbili. Kule sio pazuri sana, sio pa kupazungumza kirahisi hivyo tunavyozungumza, sio pepesi hivyo tunavyozungumza, umeelewa eh? So kwangu mimi niliyajua hayo na naona kwa ahadi ambayo Yanga ametupa kwa kile alicho deliver kule, tunaona kabisa akija New Amaan Complex Zanzibar 92.5, walau kuna kitu ambacho naona Yanga atakuja kukifanya. Kwa nini? Naiona alama moja ya lazima Yanga anaipata, akiongeza tena juhudi na maarifa na kujituma, anaweza akaziokota tatu kwa Al Ahly. Nadiriki kusema hivyo. Moja ni lazima. Moja kuipata lazima. Sasa iwapo Yanga atafanikiwa kupata goli first half, Dar es Salaam Yanga Afrika wananchi wakifanikiwa kupata goli first half, It's easy easy kupata chuma tatu katika huo mchezo, kupata goli moja first half, na waona wakienda kupata magoli either matatu au zaidi, lakini uhakika wa kupata magoli matatu kama wakipata goli moja first half upo easy kabisa, kama watabadilisha kikosi chao na mbinu pia.
Kama wakifanikiwa
Kikosi kwa maana gani? It's time for coach, bench la ufundi kumwamini sasa Yao Kouassi kwamba amerejea uwanjani. Kuna vitu vinakosekana uwanjani kutokea eneo la kulia No, wa Israel Mwenda.
upande wa Boka.
Kwa upande wa Boka nadhani ni time ya Shabalala kuanza. Kwa nini? Yanga ina vitu vitatu. Ina uwezo wa kushambulia ikitoka timu nzima taratibu, ambapo Shabalala anapo ni zaidi ya Boka. Ina uwezo wa kutoka kwa kupitia pembeni, hiyo ni faida kubwa zaidi kwa Shabalala. Lakini Boka kama timu inatoka kwa transition, kwa mbio, kwa kasi, kwa haraka, Boka ni faida zaidi. Kwa Boka anafaidika sehemu moja, Shabalala ana faida sehemu hizi mbili, kutoka pamoja na kutoka kwa kupitia pembeni akiwasiliana na watu wa kati au winga wake. Shabalala ana faida. Kwa Shabalala faida zake ni mbili, Boka faida yake moja kwa kasi. Nini kingine? It's easy kocha akubali kumpumzisha beki mmoja wakati ili kutoe nafasi kwa eneo la kati kuanza kwa Mudathir Yahya, huyu huyu ambaye hamtanielewa, ilionekana kama amefungisha mechi ya Misri kwa kufanya mistake. Yes, ametoka majeraha, alikuwa majeraha na amerejea. Game ina tension kubwa, intensity kubwa, kosa amelifanya. Watu wanafanya makosa ulimwenguni wengi tu. Kwa kwangu mimi I wish aanze Mudathir Yahya na Duke Abuya. Kwangu mimi hamwezi kunielewa, ila mimi nadhani namaanisha nachokimaanisha. Kwa nini? Mudathir Yahya Abbas ndio mchezaji anayelijua eneo la kati kuliko mchezaji yoyote kwa Yanga sasa hivi. Mchezaji aliyecheza muda mrefu na mabeki wa Yanga wakati wote. Mchezaji aliyecheza muda mrefu na watu wote wa eneo la mbele la ushambuliaji. Anamfahamu zaidi Pacome kuliko Duke Abuya kuliko Damaro. Anamfahamu zaidi Maxi na ana faida akianza kuliko akitokea nje. Jamani, sio kila mchezaji ni mzuri akitokea bench. Kuna wengine wakianza ndo wanakuwa wazuri na kuna wengine wakitokea nje wanakuwa wazuri. Anamfahamu Maxi zaidi, anamfahamu Pacome zaidi, anamfahamu Dube zaidi, anawafahamu kina Mzize wote hao anawafahamu zaidi. Alafu Max lazima aanze, Dube lazima aanze, Okello akianza hamna tatizo, lakini juu lazima aanze Dube na sio Depu. Eneo la ushambuliaji aanze Dube na sio Depu. Faida ya Dube, ana ushiriki mzuri wa kusubirika, kuwasubiri wenzie mpira unapokuwa umepigwa mrefu. Dube timu inapotoka pamoja inamkuta vizuri, anaungana vizuri na wenzie. Dube anachozidiwa na Depu ni uchangamfu. Depu ni mzuri, anacheza, amechangamka eneo kubwa, lakini Dube ana umakini. So far I say Depu hana, ila hajatuonesha bado, ni mpya, lakini tayari Dube ametuonesha. So calmness yake eneo la ushambuliaji, anaweza kutokea kushoto akawapisha kina Max, kina Pacome, kina Mudathiri wakajimwaya mwaya eneo la kati, kina Okello. Anaweza kwenda kulia pia na ni mzuri kama akishambulia akitokea kulia, kama imepigwa long range pass. Nadhani aliwapa ushindi kule Zanzibar. Tuliona ile mpira uliopigwa mrefu na Mudathir Yahya basi. Ni mzuri kwenye counter attack. Anajua ku hold ball, anajua kukimbia hata na mabeki wawili. Ana uwezo kukaa kwenye kuwaweka off balance mabeki, yeye akawa kwenye on balance, akawa kwenye sehemu ambayo ni salama zaidi, kwenye strong side ni mzuri. Dube akibaki 1on1 na kipa wao walete. Kwa nini? Ana shabaha, confidence, calmness yake, alafu ameshajitengenezea mfalme, ndio maana anaitwa mtoto wa nani? Mtoto wa mfalme. Aanze Dube, aanze Dube, Pacome, Maxi, Okello kule juu, Mudathiri awepo kati na Duke Abuya. Mtakuja kuniambia. Naamini Yanga ikipata ushindi wa goli moja kwanza first half, Yanga anapata magoli matatu kule Zanzibar. Naishia hapa kwa sasa.
Kwa maana hivyo kilichowafalisha Young Africans ni mbinu za mwalimu akiwa kule Misri.
Ah, no, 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 I say that. Mbinu zilikuwa ni nzuri, alafu kule ugenini. Kule ni ugenini, pengine kocha alijaribu plan tofauti.
Lakini nauzungumzia kwa nyumbani ambapo lazima Yanga apate alama moja ya lazima, ikiwezekana tatu. Kwa lazima aende sasa kama Yanga. Mbinu nzuri tu kocha Pedro, na si umeona si Yanga nidhamu, wakitaka nidhamu wanayo, wakitaka kuonesha wanashambulia wanashambulia, wanaahidi kabisa kuna kitu nitakupa. So kwangu mimi sijatoa lawama kwa kocha, ila naona kabisa wanaweza kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi ya kile ambacho wamekionyesha kule Misri.
Diarra ameanza kuzoefika.
No, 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 no.
Ukiangalia goli la kwanza na namna alivyofungwa goli akiwa na timu yake ya Mali ni vile vile kule AFCON.
Anakosa match fitness? I don't think so, kwa sababu hata Mali alicheza ila napo alitokea majeraha kiso muda mrefu. Wale jamaa wako hatari. Wale jamaa hatari. Yaani Diarra unamlaumu against whom? Unamlaumu Diarra
Ule mpira ulikuwa kumpita kweli?
sio kirahisi. Ila ulimpita kwa sababu aliyepiga anajua. Yaani muangalie Diarra na Trezeguet nani mkubwa? Picha linaanza hapo. Yaani usimjaji Diarra kwanza. Diarra ni mkubwa kwetu. Diarra mkubwa kwa Trezeguet. Trezeguet ametoka Ulaya jamani.
Hata kama jamani.
Kama sio hata kama wa Ulaya. Yaani Ulaya wachukuliwi watu hivi hivi ngonga ngongele. Wewe ni yule tofauti yule. Ile calmness sio kawaida wewe. Chuma mbili against Yanga huu. Wewe mchezaji gani kapiga chuma mbili mara mwisho against Yanga? Muondoe yule aliyofunga FA, nani yule yuko wa Azam yule? Sop. Toka Sop sio miaka mingapi huko. Yanga hajajipata. Yaani ninavyokuambia mimi ninamaanisha defensive ya Yanga ndio defensive ya taifa hili. Kuifunga Taifa Stars kupata goli sio masiara. Kuifunga Yanga kupata goli sio masiara. Umeelewa vizuri eh? So kwangu mimi naamini kwamba Diarra alikutana na washambuliaji mahiri wakubwa sana wenye ngazi ya kidunia. Yes.
Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo kidogo walau ina kidogo alama nzuri ama pointi nzuri. Pengine wanaweza kuvuka hatua inayofuata.
Ya, nakumbuka kupitia Matole nilitamka na narudia tena leo huku nikicheka sana. Nafurahi kwa sababu niliwaambia mimi nafuatilia mpira. Kwa sababu mimi unajua kila mtu afanye jukumu lake. Kuna makocha, kuna wachezaji, kuna viongozi wa mpira na kuna sisi ambao ni wadau au wachambuzi wa michezo. Nilisema mmoja atagongwa sana na haendi. Mmoja atagongwa sana na haendi. Sikumtamka ni nani. Ilikuwa mwezi wa 8, hata zilikuwa mechi hazijaanza. Alafu nikasema mmoja ataenda kwa tabu sana. Anayeenda kwa tabu ni Yanga, ambaye haendi ni Simba. Naweka practice gari yangu, naweka kiwanja na chochote ambaye yuko tayari kwa lolote, kwa sababu mimi napenda ubashiri. Katika vitu ambavyo nafanya ni ubashiri. Niko tayari. Akaunti yangu ya Justine Kessy TZ iko wazi. Njoo DM tuweke yoyote yule aje. Nenda Facebook Justine Kessy TZ, nenda Instagram, nenda TikTok, kote huko Justine Kessy TZ. Njoo mjini FM Masaki nitafute. Naeka practice na kiwanja. Mmoja ataendelea kugongwa, yani tayari tatu kagongwa na kuna mechi moja au mbili atagongwa tena. Haendi. Mmoja anaenda kwa tabu, na tunaona Yanga jinsi ambavyo ameshatoa sare moja, kashinda moja, na ndio tabu.
Ni kama wameanza kujikongoja.
Yani ataenda kwa tabu. Hamna anaenda kirahisi. Nobody ambaye anaenda klabu bingwa kuna mtu anayepita kirahisi. Mamelodi kapiga juzi kapata matatizo kwake, au hujaona? Ile Al Hilal ya kupata pale matokeo vile ya alama moja ile sijui. Si ndio? Yani klabu bingwa kama mtu anaenda kwa tabu, sio hapa tu, hata Ulaya. Yani huo ndio ukuaji, ndio unaonesha sasa kweli hii ni klabu bingwa. Sio tu kila unavyoenda mtu mnashinda. Mmoja anaenda kwa tabu, mmoja atagongwa haendi, na mmoja ndio huyo ambaye anayegongwa ataendelea kugongwa. Yani sio mechi zile tatu. Bado kuna mechi moja au mbili Simba atagongwa tena. Ndio football ilivyo. Yani uhalisia huwa haufanyi hivi. Wanataka nidanganye kwamba anaenda? Anaendaje? Yani hajaniahidi chochote. Yani ingewezekana hata Yanga asiende, which is mwaka jana hakwenda, aligongwa. Au kugongwa mwaka jana Yanga. Si aligongwa. Kila kidogo huko anagongwa, kaja kakosa alama moja hapa na MC Alger. Moja tu, goli moja tufunga kashindwa. Si akwenda. Mwenzie alienda finali kwa kombe la shirikisho. Yes. Yaani kusema mimi nasema mmoja ataendelea kugongwa na mwingine ataenda kwa tabu.
Yanga ataenda kwa tabu kumfunga. Sana msubiri Al Ahly Misri ya Misri kuja hapa Zanzibar, si ndio? New Amaan Complex ambapo ni Guantanamo wenyewe anapaita AKA, si ndio? Ni rahisi kumfunga Al Ahly? Na ulizeni nyinyi, kupata matokeo dhidi ya Al Ahly ni rahisi? Ndio hiyo kwa tabu nilozungumza, atakwenda kwa tabu. Ili kundi lina Waarabu, msijisahau. Ili kundi lina Waarabu. Ataenda kwa tabu. Yule mmoja ataendelea kugongwa aliyesema kundi lake ni rahisi. Na uzuri afisa habari wa hilo timu alishasema kwamba ukishapigwa mechi tatu wewe ni mgawa utamu. Anayegawa utamu nani?
Simba.
Amesema wao, afisa habari wao, sio mimi.
Amesema.
Sasa.
Pengine Young Africans ikifanikiwa kuvuka hatua hii, pengine kuna uwezekano mkubwa Young Africans ikafika hata finali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tayari majiant tayari.
Huo uongo, sijakuwa chizi huo. Uchizi huo sijawahi kuufanya.
Tena Waarabu watu.
Sasa mimi sio shabiki, mimi naongelea mpira.
Nakuuliza.
Akitoka hapa nitaangalia robo finali anakutana na nani. Umeelewa eh? Akiweza kupata, unaona nilokuambia kwamba akiweza kufanikiwa kupata goli first half.
Kwa sasa yuko na majiant.
Relax basi, sina kujibu kwanza. Nafahamu nimesema Waarabu na ni wakubwa. Akiweza kupata goli first half, nimekwambia ana uwezo kupata magoli haya matatu. Si nimesema hivyo? Nimesema hivyo, sikusema?
Umesema.
Yes. Maana yake atakuwa amecheza mchezo mkubwa sana. Atakuwa amepata matokeo makubwa sana. Hayatamshangaza tu Al Ahly, itashangaza Afrika. Akipata hayo matokeo dhidi ya Al Ahly, kupata magoli matatu, yani alama tatu, ni wazi kabisa atakuwa ameendelea kujidhatiti kwamba ana timu ambayo ni imara. We good? Kinachofuata hapo ni nini? Kinachofuata hapo inamlazimu Yanga sasa avuke kwenda robo. Akishaenda robo, atakayepangwa naye nitazungumza kutokana na ile timu performance yake currently, alafu nitaizungumza Yanga atashindaje hiyo mechi. Kwa hiyo siwezi kujua robo finali akutana na nani. Akutana na Pyramids, nitaropoka tu, anaenda Pyramids ya Mayele, Fiston Kalala, ninaumwa. Acheze, atamcheza we. Ile Mayele we. Usinitume hivyo. Mimi nina akili. Mimi sio kama hao wewe wengine. Kwa kwangu mimi Yanga ataenda kwa tabu na huyo mwingine ataendelea kugongwa. Yes.
Kwa hiyo Simba nafasi hana kabisa. Ametoka kufungwa goli moja anarudi na Esperance anageuka nao hapa. Timu pekee kwenye timu 16 haina pointi hata moja na ndio timu bora Afrika namba 5.
Sasa hem niambie, tufanye mimi mzalendo. Tufanye mimi?
Uzoefu nao umeshindwa kuwasaidia Simba kuingia hii hatua.
Upi? Upi? Uzoefu huo unayezungumza wewe, huyo ni Meddie Kagere, John Raphael Bocco, James Kotei, Haruna Niyonzima Fabregas, Serge Pascal Wawa, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco, Mugalu, Clatous Chota Chama, Shabalala, Kapombe. Unamzungumza hapa Aishi Salum Manula, Manula. Amebaki huyu Shomari Kapombe. Sasa uzoefu jamani, sio Simba. Uzoefu ni nyota wanaocheza hiyo mechi. Chama yupo, ndio yule. Clatous ni yule, mngemwacha mwaka juzi. Clatous yule mngemwacha mwaka juzi kama ndio na ubora ule. Uzoefu hauzungumziwi kwenye jina la timu. Manchester United ni balaa. Yuko wapi Rooney, Ronaldo, Cristiano, Ryan Giggs, Paul Scholes, Nick Butt, Gary Neville? Yuko wapi Roy Keane, David Joseph Beckham? Yuko wapi Luis Nani, Anderson, Owen Hargreaves? Yuko wapi Phil Neville? Ron Jensen, Henning Berg, Eric Cantona wako wapi? Kwa yani hatuwezi kuzungumza tu kama tunazungumza kama vile we are talking about football. Experience sio brand name. Experience ni aina ya nyota ulionao, wana ukubwa kiasi gani, potential walionayo, aina ya makombe walioshinda, mtiririko wa uendelezo wa mafanikio. Yanga tangu imeanza kuwa nzuri 2021 22, tunamzungumzia Dickson Job, Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, baadaye Mudathir Yahya, Mzize akiwa anakuwa, Max kaja 2023 24, Pacome 23 24, Yao Kouassi Attohoula. Wachezaji 9 Wako mpaka leo na wametwaa mataji 4 mfululizo nyumbani, wanafanya wanavyotaka. Sasa hii ni backbone, 9 players na wote bado wako kikosi cha kwanza, wakiwa na ubora wao ule ule, wakiwa na ubora wao ule ule. 9 players, it's only just two, only two, Duke Abuya na Dube, let's say na Shabalala. Duke Abuya, Dube na Shabalala. Haya, Shabalala ni best of the best kwa namba 3 zetu kwa miaka 8 mfululizo hapa Tanzania. Ukiwa unachanganya na hao waliokuwa wanacheza Yanga kina Lomalisa nani, bado Shabalala is the best. Ukimzungumza Duke Abuya, anachokionyesha saa hii kina reflect walau basi anafikia ule ubora ambao alikuwa nao Aucho. Hawezi fika pale, lakini ana deliver box to box. Eneo la ushambuliaji ni bora kuliko Aucho. Eneo la ukabaji atazidiwa kidogo na Aucho na calmness, lakini anapambana kuliko Aucho kwa sasa. Ana energy, we good. Lakini vile vile ukimzungumza Dube, Dube wakati yuko Azam alikuwa anaziadabisha Yanga na Simba. Mafanikio ya Yanga ameyaona mafanikio ya Simba. So ana experience na ligi yetu. Anawajua Yanga, anawajua Simba na timu zingine. Kwa hapa amenufaika. Ana wachezaji watatu tu. Nisaidie wewe, hawafai kuunganika. Kuna Dube, kuna Shabalala, kuna Duke Abuya. Ndio maongezeko ambayo hayakuwepo kwenye mafanikio ya makombe 4. Lakini Dube kabeba moja, Duke Abuya kaliona moja. Shabalala yale 4 ya Simba kayabeba, robo fainali za kutosha kazifikia. Fainali mwaka jana ya kombe la shirikisho alikuwepo Simba nahodha. Kwa hiyo nadhani unaona depth of squad iliyokuwepo pale wapi Yanga. Uongozi ule ule, hajatolewa huyu kuwa mwenyekiti wa bodi, sio huyu mwenyekiti wa bodi.
Pengine hicho ndio kinawavuruga Simba.
Yes, leadership. Leadership. Lazima uwe na structure nzuri ya kuendesha taasisi yako. Lazima uwe na structure, muundo wa kuiendesha taasisi yako. Backbone ya Yanga bado ipo yote kwa miaka 4 mfululizo, na yote ipo kikosi cha kwanza. Diarra yupo kikosi cha kwanza. Dickson Job bado yupo kikosi cha kwanza. Baka yupo kikosi cha kwanza. Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kikosi cha kwanza. Mudathiri Yahya Abbas bado yuko kikosi cha kwanza. Mzize anapokuwa na majeraha yupo kikosi cha kwanza. Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula. 9 players, they are still on first 11 ya Dar es Salaam Young Africa. The only wanaomisi hapo nimekwambia ni Duke Abuya ambaye mwaka jana alikuwepo kwenye ubingwa. Dube alikuwepo mwaka jana kwenye ubingwa. Shabalala akabeba ubingwa mara 4 akiwa Simba na mwaka jana akacheza fainali ya kombe la shirikisho. Anaijua Yanga, anaijua Simba. Hiyo ndo experience. Experience sio uje tu kama Mligo useme na wewe una experience. Wewe unaniambia niangalie experience, yani Shabalala na Mligo au Shabalala na Zana Coulibaly au Erasto Nyoni. Sinatoa matusi hapa sasa. Mimi naongelea football. James Kotei, Haruna Niyonzima, Fabregas, Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka yule.
So
Awe Hassan Dilunga HD, Miraji Sheva, Rashidi Juma, John Raphael Bocco, Mugalu, Meddie Kagere MK14, Jitu mwitu msitu namna hii. Niambie kuhusiana na Jonas Gerard Mkude. Bro, Zana Coulibaly, Asante Kouassi, Juuko Mushid, Serge Pascal Wawa. Niacheni kidogo.
pengine cha kuwasaidia Simba kupata walau alama hapa Benjamin Mkapa, nini ya kuelekea
Wakubali, wanaweza kuambulia alama 4 au 5 ila hawaendi.
walau wapate chochote kitu kwenye uwanja.
Katika michezo mitatu iliyobaki wanaweza kupata alama 4 au 5 ila hawaendi.
Kwa nani? Kwa nani wana?
Sasa hapo sio hiyo itakuwa utabiri. Mimi sifanyi utabiri, mimi nachambua.
Oh, okay.
Yani alama 4 au 5 wanaweza kuzipata ila hawaendi.
Wanapaswa kuboresha eneo la Shomari Kapombe. Kuna kijana pale anakuja Diarra, ndio anakimbia kweli kweli.
Wanapoelekea kwenye mchezo huu utariski sana kumweka Shomari Kapombe na kujaribu mtu mpya. Majaribio hayafanywi huko nimecheza klabu bingwa. Chukua kwangu my dear. Majaribio
Wale si tayari wamesha noti kitu kutoka kwa Kapombe.
na yeye si mkubwa. Anoti kwamba kuna alikosea afanye marekebisho. Ndio tuone sasa experience unazungumzia wewe. Aturekebishie makosa aliyoyafanya. Wataambulia alama 5 au 4 katika mechi tatu zilizosalia.
Simba waache kutegemea makocha kusajili wachezaji, pengine tuliona kwa Fadlu Davids na huyo hapa tayari amekwisha kuanza kuwataka wachezaji wake na hawadumu.
Hii waga ni changamoto hata Ulaya. Baadhi ya makocha huwa wanaamini kwenye baadhi ya wachezaji ambao wamefanya nao kazi. Ina faida kwa sababu anaamini yule anaweza kuexecute ule mpango wake kwa sababu tayari amemzoea, ameshafanya naye kazi. Ipo hiyo hata Ulaya. Lakini anapokuwa yule kocha hajadumu inaleta tabu, kwa sababu kocha anayekuja anakuja na falsafa zingine, anakuja na mifumo vingine. Hasa zile falsafa zingine na mifumo mingine, huyo kocha anayekuja anaona huyu mchezaji hana tija kwake, inakuwa ni changamoto. Mimi nadhani hizi klabu zetu zijifunze kuwa na matechnical director, wakurugenzi wa ufundi, ambao kila klabu lazima iwe na mfumo wake, kwamba sisi tunacheza football yetu ni hii sex football. Sisi tunacheza nini? Sex football. Tunapita humo. Kwa mwalimu tunayemleta ataendana na mambo yetu tunayotaka ni haya. Yeye atachokuleta yeye ni mipango. Unajua kuna wanasema kuna vision na mission. Vision yetu ni ile kule. Wewe unakuja na mission gani kuifikia ile vision? Kwa kunakuwa na kurugenzi ya ufundi ambayo inashirikiana na management, inashirikiana na benchi la ufundi kuona kwamba kutokana na sisi mfumo wetu ni huu, tukipata wachezaji wa design hii, yani mwalimu anachotakiwa kusema niletee mtu anayeweza kufanya hiki, sio Fudenge. Nataka mtu anayeweza kufanya vitu kama Fudenge. Hapa naeleweka? Unajua kuna kufanya kitu kama Fudenge na kuna kumleta Fudenge. Yeye anatakiwa aombe aletwe mtu anayefanya vitu vya Fudenge. Kwa pale management inahangaika na scouting kwenda kuscout kuleta mtu anayeweza kufanya vitu vya Fudenge. Yes.
Ambapo Simba hawana huyo.
I say that nimesema timu zetu zifike huko. Unaona Nabi alitengeneza timu. Kaja Gamondi hajapata tabu. Kapita kwenye njia. Tayari structure, tayari ile base ilishatengenezwa. Kaja Gamondi kapita. Kaja Ramovic walete. Kaja Amdi kazoa. Yule alivyojifanya anajua yule bwana mkubwa.
Nani yule? Milu
Kocha gani aliyefukuzwa juzi kati Yanga?
Ramovic.
Folz. Romain Folz. Folz alitaka kubadilisha backbone yote. Ndo alipokosea.
Kanyaga twende kwao.
Huwezi kunywa soda, narudia tena, wakati unatingisha gesi. Itakupalia na kukutokea puani. Ndicho kitokea Folz. Lakini huyu hapa Pedro aka, umeona nani anatoa naye kwa nje? Anachokifanya yeye ana implement mipango yake tu. Watu wale wale. Kama haijavunjika unarekebisha ya nini? Wewe chupa chai unaijua? Yai halijavunjika unalibadilisha la nini? Lile yai lilotengenezwa la kwanza ndio original. Hii si saa hii, sina betri. Betri halijafa unabadilisha ya nini? Hivi betri la spare litakuwa original kama lile la mwanzo lilokuja na hii saa? Yes. Barikiwe sana.
Amina. Unaona ameamua.